TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Mimi si mwingine ni mtaalamu wako mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Kama ilivyo kawaida, dhamira yetu kubwa kuja kukufundisha lakini pia kukukumbusha, na tunakukumbusha kwa namna gani kutokana na changamoto ambazo tulizonazo za kila siku. Tumeona kwamba kila siku tunakuletea vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuja kutengeneza afya yetu kwa ujumla, ama afya kwa ujumla, kwa sababu watu wanateseka, watu wanaumia kutokana tu kwamba hawana afya njema. Kutokana na hilo, kwa kuwa Mungu ametupatia mimea yetu iwe ni msaada kwetu, na sisi tumeona tuchukue fursa hii kuweza kukuletea kwako baadhi ya mimea ili mradi kwamba uweze kuondokewa na changamoto mbalimbali. Na leo tumeona kwamba tukuletee mmea ambao utakayeweza kuondoa changamoto ya vidonda vya tumbo. Tumekuwa tunasumbuliwa sana na tatizo la vidonda vya tumbo, na inapelekea kwamba watu tunashindwa kufanya kazi nyingine zozote kwa sababu tumbo linauma, lakini pia tumbo linawaka moto ama linajaa gesi. Kutokana na hilo tumeona kwamba tulete mimea mbalimbali ili mradi kwamba uweze kuondokewa ama ili mradi uweze kuwa na msaada mkubwa kutokana na shida ambayo inakusumbua. Sasa hii leo tumekuja na mmea mmoja kama tulivyokuahidi kwamba mmea wenyewe si mwingine, tunataka tukuletee mmea wa tango. Tango ni moja ni mti ambayo ni jamii ya mzizi, yani ipo kwenye jamii ya mizizi. Jamii ya mizizi maana yake vipi? Kwamba tango mti wake unatambaa, una asili ya kutambaa kama ilivyo mboga, lakini vile vile ili mtango unazaa tunda linaloitwa tango. Sasa ili tango ndio ambalo lengo langu kubwa nilete kwako kutokana na shida ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo watu wana product mbalimbali ambazo zinaondoa changamoto inayopatikana kwenye changamoto ambazo zinamsumbua mtu kutokana na maumivu makali ya vidonda vya tumbo. Kutokana na hilo tumeona basi tukuletee ili tunda la tango kwa kukuondolea msaada, kukuondolea maumivu hayo. Sasa tango kwa wale ambao wenye shida ya vidonda vya tumbo, kwa sababu gani? Labda tukuelezee tu kwamba yupi ambaye mwenye vidonda vya tumbo. Mwenye vidonda vya tumbo ni yule ambaye anasikia tumbo linawaka moto, linajaa gesi, choo hapati vizuri, lakini pia kabla ya kula tumbo huwa linamsumbua na kuwaka moto, lakini baada ya kula ni muda mwingine inaweza kawa linamsumbua. Lakini vidonda vya tumbo vina saini nyingi nyingi ya kuweza kusumbua ama kuuma. Unaweza ukashangaa kichome kinakaa begani ama kichome kinakaa bavuni ama mgongoni, lakini vile vile unaweza ukashangaa vichome kwenye tumbo lenyewe, lakini vile tumbo linaweza likajaa tu, na muda mwingine inaweza kamatana na kichwa kuuma ama ukatapika damu ama ukaharisha damu. Hiyo ni moja ya tatizo la vidonda, yaani saini ya vidonda vya tumbo. Sasa tumeona kwanza tulete hili tango, linaweza kawa ni kwa kweli linapatikana kiurahisi, na sisi tukaona kwamba basi tulete kwako kwa sababu inaweza kawa na msaada mkubwa, kwa sababu watu tuko tofauti tofauti. Kuna ambao wale ambao wenye group O, ambao kwa watu ambao wenye group O huwa wanasumbuliwa sana shida ya vidonda vya tumbo kwa sababu wana kiwango kikubwa cha tindikali. Lakini pia hata wale wenye group A ama group B nao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini tofauti na yule ambaye mwenye group O. Sasa huyu mwenye group O anapopatwa na shida kubwa ya vidonda vya tumbo, chochote anachokula inakuwa haimsaidii kuondoa hiyo shida. Hebu watengeneza juisi inayotokana na tango. Yaani chukua tango lile katikati vipande vidogo vidogo, usilimenye vile vilivyo kati vipande vidogo vidogo, kisha li blend, afu ile juisi yake weka maji kidogo tu. Juisi yake kunywa asubuhi, mchana, jioni. Fanya zoezi hili kwa muda siku 3 ama 4, hayo maumivu ya tumbo yataisha. Lakini itakuwa ni vyema kama utatengeneza kwa kipindi, utakuwa unakunywa muda wote kwa kipindi cha mwezi mmoja hata miezi miwili, itafanya kazi nyingine nyingi ambayo itakuwa na msaada mkubwa sana kwako. Sasa kama wewe ambaye inawezekana kama sio group O bali wewe ni group A, hiyo chukua hiyo tango changanya na karoti. Yaani chukua karoti pamoja na tango changanya pamoja, alafu blend, kunywa juisi yake. Utaona maajabu makubwa. Hiyo shida ama hiyo changamoto unazokutana nazo zitaisha. Lakini pia inawezekana wewe ni group B. Sasa wewe mwenye group B utabidi uongeze na kitu cha tatu. Utachukua tango, karoti na utaongeza kitu kingine ambacho tunazungumzia viazi mviringo. Viazi mviringo ni hivi viazi ambavyo tunavyotengeneza chips. Kwa hiyo utakata vipande vidogo vidogo viazi vya mviringo, utakata vipande vidogo vidogo vya karoti na vipande vidogo vidogo vya tango, kisha utablend pamoja. Baada ya hapo utapata ile juisi yake, kunywa asubuhi, mchana, jioni. Zoezi hili dumu kwa kipindi cha mwezi mzima, maajabu makubwa utayaona. Sasa haya tumezungumzia grupu tatu, grupu A, grupu O na grupu B. Lakini kuna grupu AB. Hawa mwenye grupu AB utachungua mchanganyiko wote kwa pamoja na utatumia kwenye juisi moja. Na hakika kabisa kwamba utakuwa umenielewa vizuri. Na wewe ambaye inawezekana kwamba unapata shida ama una adha hiyo, hebu tengeneza huo mchanganyiko, utaona maajabu makubwa. Na hakika kwamba lengo letu kubwa, na hakika utakuwa umenielewa, na sisi dhamira yetu kwamba kuweza kukuondoa kwenye hizo changamoto.
Basi wacha nikutakie siku njema, na kama una haujaelewa lakini pia una swali lolote ama una maoni yoyote, usisite kunipigia simu kwenye namba yangu ya mkononi 0745 900 600, lakini pia unaweza kuingia kwenye Instagram, kwenye website, lakini pia kwenye Facebook andika Mtaalamu Mandai, utaona mambo mengi na utajifunza vitu vingi sana, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakia siku njema, lakini tu nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya kuweza kukumbusha wewe, lakini pia kukufundisha. Nikutakia siku njema, afya njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.